Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na zile picha ambazo zina trend sana mtandaoni kuhusiana na Kelvin pamoja na KP. Wengi wakawa wanasema kwamba ni ndugu. And of course KP aliandika kupitia ukurasa wake wa Facebook kwamba watu wengi walikuwa hawajui kwamba mimi na Kevi ni baba mmoja mama mbalimbali. Watu wengi wakawa wanajiuliza sasa ukweli ni upi? Ingawaje ukiangalia kuna namna fulani ni kama wanafanana. Leo nimekuletea fakti zote. Najua leo hii ndio wakati sahihi ambapo utaenda kufahamu ukweli wote, upate kujua ni nini hasa ambacho kipo kati ya Kelvin pamoja na KP. Lakini nikwambie tu kwamba pale undugu haupo, ila kuna good news ambayo mimi nimeamua niwaletee hapa, tofauti na kile ambacho KP aliweza kukiweka kama caption ya kwa ajili ya kuchangamsha watu ili mwisho wa siku waweze kubaki na maswali mengi zaidi. Sasa bila kusahau ni kwamba before sijaanza, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu, kama ni moja tu ambao mnamkubali sana Kelvin kwa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, tumia sekunde moja kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini pia kama ni moja tu ambao pia unamkubali sana KP kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Utakuwa umetisha sana, utakuwa umeonyesha love ya kutosha kwa hawa watu juu ya kile ambacho amekuwa kikifanya. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ni taarifa ipi njema hasa kuhusiana na KP pamoja na Kelvin kutokana na kile ambacho ni kama vile kipo mbeleni kinakuja. Sasa kama kawaida tunafahamu hatujaigi kuona ukaribu wa Kelvin na KP before. Mara nyingi tulikuwa tunaona Kelvin yupo kivyake sana, KP yupo kivyake sana, lakini this time huu ukaribu umekuja kutengeneza taswira mpya, especially baada ya KP kuposti picha akiwa amekaa na Kelvin and then akaweka caption kwamba watu walikuwa hawajui kwamba mimi na Kevin ni watoto wa baba mmoja lakini mama mbalimbali. I don't know kwa nini alifanya vile, kwa sababu ngoja nikuulize kitu kimoja ama nikwambie kitu kimoja kwamba kwa wale ambao wanafahamu vizuri historia ya KP ni kwamba yule jamaa ni Mngoni, jina lake anakwenda kwa jina la Abdul Haule. Kelvin anaitwa Smith Julius ambapo ukiangalia kwa makini Kelvin ni Mkristo alafu KP ni Muislamu. Imagine baba mmoja hao inakuwa haiji. Lakini pia ukiangalia makabila tu, yani KP ni Mngoni alafu Kelvin ni Mnyamwezi. Sasa how comes, inakuwaje hapo hivi? Hapo bila shaka mpaka sasa hivi watu watakuwa wamepata majibu kwamba hawa jamaa hakuna undugu, ila alichokiandika KP kilikuwa ni chombezo. Na guess what, ile picha ilipigwa baada ya kutoka Mlimani City kwenye ile event ambayo hata waigizaji wa Dunia Series walikuwepo, lakini KP akaja akaposti baadaye sana, kwa sababu kuna watu wengi sana walialikwa. KP na kundi lake walialikwa, Kelvin na kundi lake walialikwa, Dunia Series kundi zima walialikwa, na movie nyingine pia walialikwa. So walikutana kwenye event and of course hawanaga ubaya hawa watu. Yani ukizungumzia moja watu ambao wanaishi peacefully sana ni hawa watu wa kwenye movie, especially hizi series ambazo zimekuwa zikifanya poa zaidi pale mjini YouTube. Kevi ukimzungumzia ni jamaa fulani ambaye yuko poa sana, yuko loyal, yuko humble, na ndio maana ukimkuta na Lutaman yuko fresh, ukimkuta na KP yuko fresh, ukimkuta na Baba Asma wote, ukimkuta na Bailam na vitu kama hivyo. So wanaishi vizuri sana and that's why unaona mpaka ikafikia hatua wakapiga picha KP pamoja na Kevin. Sasa what is going to happen next kati ya hawa watu wawili ni kwamba kuna big project ambayo inakuja hapo soon. Najua hii itawa impress ama itawafurahisha mashabiki wa KP lakini pia mashabiki wa Kelvin, kwa sababu nilijaribu kupitia baadhi ya comments, ni kama vile watu walikuwa wana wish kila ambacho kiko mbele kiweze kutokea. And guess what? Kilichopo kwenye mpango wa KP na Kevin ni kwamba kuna movie ambayo inakuja. I don't know kama itakuwa ni series ama single, lakini expect kuipata movie ambayo inakuja kati ya KP pamoja na Kelvin. So nimeamua nikusanue hilo ili uweze kufahamu. I hope watu wengi mtafurahi zaidi. Tuambie kwenye comment section wewe unalipokeaje hili, lakini pia kama unasubiri kwa hamu sana kuiona hiyo movie, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana kuonyesha love ya kutosha kuhusiana na kile ambacho tunaenda kushuhudia huko mbele. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.